Waamrisha polisi kufanya uchunguzi wa kisheria katika kesi ambayo mandugu Paul na Edward Ndichu wanashukiwa kuwavamia na kuwapiga wanawake wawili katika hoteli moja ya kifahari hapa jijini Nairobi. Sherry Murgor na dadake Stephanie Murgor walidai kupigwa na ndugu hao wawili wakati wa usiku katika eneo la kuwapokea wageni la hoteli hiyo, tendo ambalo lipo katika video inayosambaa mitandaoni.
Vya kaka hao wawili kuhusiana na kisa hicho ambacho kilinaswa katika kanda ya video inayosambaa katika mitandao ya kijamii na kuibua hisia za hasira na mshangao kutoka kwa Wakenya. Siku ya Jumatano, maafisa wa uchunguzi kutoka kwa kituo cha polisi cha Akila waliwasilisha matokeo ya uchunguzi wao kuhusiana na kisa hicho kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa maelekezo zaidi. Hata hivyo, duru za ndani zinasema faili ya kesi hiyo iliyowasilishwa kwa ofisi hiyo ya ODPP imerejeshwa kwa polisi wakitakiwa kuchunguza angalau masuala 10 katika kesi hiyo kabla ya kuwafungulia mashtaka washukiwa Paul na Edward Ndichu kwa kuwapiga wanawake hao. Mojawapo ya masuala ambayo polisi wametakiwa kuichunguza ni iwapo wanawake hao walipata ripoti ya hospitalini kuashiria kuwa walijeruhiwa kabla ya kutafuta fomu ya mashtaka ya P3 kutoka kwa polisi. Zaidi, polisi wametakiwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuthibitisha kutoka kwa bodi ya kudhibiti silaha iwapo ndugu hao wawili washukiwa wana leseni ya kubeba silaha aina ya bastola. Wametakiwa kuchukua kanda za video za CCTV za usiku wa kisa hicho kutoka kwa hoteli ya kifahari ambapo kisa hicho kinasemekana kutendeka. Video hizo za CCTV zinafaa kuwasilishwa kwa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI ili zifanyiwe uchunguzi, kwani upande wa mashtaka utahitaji kuzitumia kama ushahidi wakati iwapo kesi hiyo itafika mahakamani. Paul na kakake Eddie Ndichu pia watahojiwa na polisi ili wajieleze kuhusiana na madai dhidi yao. Mwanaume aliandamana na dada hao wawili wanaodaiwa kushambuliwa usiku wa kisa hicho pia atahitajika kuwasilisha simu yake ya mkononi kwa polisi ili ifanyiwe uchunguzi wa kisheria kuhusiana na video inayosambaa mtandaoni ya kisa hicho. Wakili mtajika Philip Murgor ambaye ni mjomba wa wanawake wanaokisiwa kuvamiwa Cheryl na dadake Stephanie Murgor amemuomba Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuhakikisha kuwa polisi watafuatilia kesi hiyo kwa upesi. Mapema wiki hii dada hao wawili walitoa taarifa kwa wanahabari kuhusiana na kisa hicho. Edward na Paul Ndichu ni maafisa na waanzilishi wa kampuni ya WapiPay ambayo inahusiana na kampuni ya kimataifa ya Fintech. Kufuatia kisa hicho, bodi ya usimamizi wa kampuni ya WapiPay ilitoa taarifa kuwa Edward Ndichu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo na kakake Paul ambaye ni mkurugenzi watajiuzulu kwa muda wakati uchunguzi wa madai dhidi yao ukiendelea. Elizabeth Kariuki atachukua wadhifa wa kaimu afisa mkuu mtendaji. Zaidi, muungano wa kampuni zinazohusishwa na kampuni ya kimataifa ya Fintech nchini almaarufu AFIC walitangaza kuwa mmoja wa ndugu hao Paul Ndichu amejiondoa kutoka kwa bodi ya muungano huo ambapo alikuwa mwanachama. Saa chache baada ya video inayosemekana kuonyesha ndugu hao pacha wakiwapiga wanawake hao kutokea mitandaoni, kampuni ya WapiPay ilitoa taarifa ikikanusha madai kuwa ndugu hao waliwapiga wanawake hao kama ilivyokisiwa. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya afya ni kwamba maambukizi